Mtazamaji wa Ambwene Media, bado tupo Malesa Elution, tunaendelea kupiga story na baadhi ya wafanyakazi wa hapa. Tunataka kujua Malesa Elution inahusika na nini. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibuni.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Mjaya Dastan,
Wewe ni nani hapa Malesa Elution?
meneja.
Ni manager.
Ndio.
Okay, meneja wa Malesa Elution, watazamaji wanatamani kujua nyie kama wadhamini wa pambano letu la tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka huu la ngumi figisu, nyie kama wadhamini wetu, Malesa Elution inahusika na nini hasa?
Hapa sisi tunajihusisha na uchomaji wa dhahabu. Elusheni yetu ina mitungi mitano. Mtungi unaweza kubeba tani 1, kilo 600, 500 mpaka 400. Elusheni yetu sisi kwanza ni bora, na naweza kusema ni bora kushinda yote kwa sababu tuna huduma ambazo zinaweza kumfanya mteja akajisikia kama yuko nyumbani, akafanya kazi zake kwa amani. Kwa mfano tuna ulinzi imara, hata kwa mzigo wako mteja ukileta hamna shida yoyote.
Ulinzi wa CCTV camera.
CCTV kamera, walinzi wa bunduki wapo. Yaani usalama upo umeimarishwa.
Okay, sawa. Mbali na hicho.
Mbali na hicho pia elusheni yetu ina free wifi kwa wateja, ina gym, ina pool table, parking nzuri kwa wateja, huduma nzuri za kulala wateja, chakula kizuri. Sawa sawa.
Okay. Vipi na kuhusu udhamini, Malesa Elution ina huo udhamini?
Ndio, tunajihusisha na uuzaji na udhamini wa madawa ya kuchenjulia dhahabu. Kuna sodium cyanide, carbon, lime, caustic soda, nitric, sulfuric, borax.
Okay, na kwa yule mteja ina maana ambaye amekwama kidogo, nyie mnaweza kumsupport afike mahala fulani afu alete dhahabu.
Ndio, kuna kiasi cha pesa tunawadhamini wateja ili kuendesha kazi zao na.